Mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwenye moja ya hotuba yake kilihutubia taifa kutoka Geita Chato, alikuwa akieleza kuhusiana na mwendelezo ama maendeleo pia ya kuhusiana na COVID-19, na baada ya hapo akagusia moja kati ya shughuli ambazo anatamani yeye binafsi hata kuziona zinaendelea, ikiwemo pamoja na sekta ama nyanja ya michezo, na akadai kwamba kuna mambo anaenda kushauriana na washauri wake wa karibu na pamoja na viongozi wenzake kuona namna gani pia ya kuweza kuruhusu hata ligi kaendelea bila ya mashabiki, watu wakatazama kwenye televisheni zao nyumbani ama kwenye maeneo mengine kwa tahadhari. Baada ya hapo mambo mengine yakawa yako vizuri. Ilikuwa ni moja kati ya tamko ambalo liliwachukua sana wana michezo wengi na liliweka karibu sana, na wengi wanasubiri attention ya serikali kwa sasa hivi kutoka sasa au tangu alipozungumza rais kwamba watakuja na tamko lipi jingine mara baada ya rais kuweza kutamka jambo lile. Na baada ya hapo pia wizara husika, nazungumzia ya michezo, sanaa, utamaduni na mambo mengine kama haya, ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe pamoja na Naibu Waziri Shonza, watakuja na kipi, lakini mikakati pia ya TFF ni ipi kama shirikisho kwenye kuhakikisha kwamba wataweza kusimamia au watapeleka mapendekezo gani mbele ya serikali ili iweze kuwaruhusu kuweza kuendelea na Ligi Kuu Tanzania Bara kama sehemu pia ya mtazamo wao na wenyewe wamejipangaje pia, kwa sababu iko baadhi ya michezo ambayo imesalia kama ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba amesalia na michezo 10 akiwa amecheza michezo 28 akiwa na alama 71 kibindoni mara baada ya kukipiga kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo amesalia na michezo 10 ambako anatakiwa kumaliza ligi ili kuweza kugundua ama kujua nani atakuwa bingwa. Lakini anafuata nafasi ya pili ni Azam mara baada ya kucheza michezo 28 ana alama 54. Lakini anayefuatia nafasi ya tatu amecheza michezo 27 ni Young Africans ana alama 51, ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi ya Simba inayoongoza. Kwa hiyo kama Simba atafanikiwa kushinda kwenye michezo takriban mitano, maana yake atakuwa kwenye njia nzuri sana ya kuona namna gani ya kuweza kutoa ubingwa, lakini pia kutinga kwenye klabu bingwa barani Afrika na kwenda kuwakilisha nchi kunako michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa hiyo nimekujuza tu ili ufahamu wapi tunapokwenda, lakini ukweli ni kwamba endapo kama hata ligi itaruhusiwa kwenye wiki inayokuja ama mwezi Juni, kuna ugumu ama kuna kimbembe kidogo kitawakumba ama itaikumba Simba na klabu zingine mbalimbali, lakini mahususi sana Simba kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji mara baada tu ya kutangazwa kwamba ligi imesitishwa, wengi wao walirejea makwao, wale wachezaji wa kimataifa wakiwemo kina Meddie Kagere, Luis Miquissone, Francis Nyambura Kahata na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao wanakipiga ambao wako kimataifa na walirudi kwao kama sehemu ya tahadhari kwenda kujikinga, lakini kuwa salama. Na mara baada ya hapo mataifa yao, mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya yako kwenye lockdown, yani hakuna mtu kutoka Kenya, lakini pia hata kuingia hakuna mtu kuingia, na hivyo kumekuwepo na ulinzi wa aina hiyo ili kuona namna gani, ikiwa ni tamko la rais wa taifa hilo, ili pia kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuendelea kupambana na virusi hivi vya corona ama COVID-19 ambavyo vimeendelea kutesa ulimwengu mpaka sasa, na hakuna dawa ya uhakika iliyothibitishwa na shirika la afya ulimwenguni, lakini pia hata ile mamlaka ya TFDA kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa bado tunaendelea kusafa kuona namna gani mambo yatakavyoweza kuwa. Kwa hiyo Simba wataingia kwenye wakati mgumu kama wataruhusiwa ama ligi itaruhusiwa kuendelea kwa wakati huu ambao bado mataifa mbalimbali yako kwenye lockdown, yani hakuna mtu kuruhusiwa kutoka la kuingia, lakini baadhi ya shughuli zingine mbalimbali zimeweza kusitishwa. Kwa hiyo hata wachezaji walioko kwenye mataifa yao watakuwa ni vigumu kutoka kwenye mataifa hayo kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuendelea na ligi. Kwa hiyo kuna wakati mgumu pia wa kuweza kushuhudia uwezekano huo wa baadhi ya wachezaji muhimu kama nilivyokutajia, mtu kama Meddie Kagere, MK14, Francis Nyambura Kahata, Luis Jose Miquissone na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao wameshakwisha ama tayari wameshakwisha wapo kwenye mazingira mazuri ya kiwango chao, lakini hali ndio hiyo sasa kwamba mataifa yao tunafahamu fika kuhusiana na hali halisi ya kinachoendelea Endelea na hawawezi kuruhusu kwamba wewe ndo mchezaji nataka kuondoka, labda utaruhusiwa. Kwa hiyo kuna wakati mgumu pia kwenye hili, na hili pia huenda likawachukua Simba sana na likawapa pia wakati mwingine mgumu wa kutafakari jinsi gani ya kupata nyota wake hao ambao wamekuwa ni muhimu na wako kwenye kikosi cha kwanza mara zote chini ya mwalimu ama kocha Sven Vandenbroeck, na hii ikawapa pia wakati mgumu kuweza kuona kipi cha kufanya. Ni hili ambalo nimeona sasa linaweza kuibuka muda mchache mara baada ya ligi kuweza kuruhusiwa na listi hiyo ya wachezaji ninayokutajia, lakini pia ikumbukwe tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, kitu ambacho pia kinawachukua zaidi kuweza kuona baadhi ya wachezaji ambao wanawahitaji wa kimataifa wako kwenye mataifa ambayo yako kwenye lockdowns, na itaweza kuwa vigumu zaidi kuweza kufanya mazungumzo nao, kwa sababu mara nyingi inatakiwa mtu ama mhusika ambaye mnahitaji mchezaji muweze kutoka na kwenda kuhakikisha kwamba mnazungumza moja kwa moja na mchezaji ili muweze kujihakikishia mazingira ya kumpata, kama ilivyokuwa kwa Luis Miquissone ambaye walimpata kupitia dirisha dogo la usajili, na mara baada ya hapo nadhani wanataka tena kufanya usajili mwingine, na amekuwa akitaja majina mengi mengi ambayo mara zote kwenye taarifa zetu mbalimbali nimekuwa nikikuletea pia kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kwa sasa hivi kinaendelea. Lakini pia najua hili linawaumiza hata uongozi. Naamini ni moja kati ya kitu ambacho wanajadili na kukiona namna ambavyo kimekuwa kikiwapa wakati mgumu namna na jinsi ya kuweza kufanya hili jambo liwe rahisi, kwa sababu tunafahamu lililotangazwa kuhusiana na lockdown limetangazwa na taifa, na mchezaji kama mchezaji pia ni raia kutoka kwenye taifa husika. Kwa hiyo nadhani itakuwa kuna ugumu kidogo kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tuombe labda ugonjwa huu pia uweze kwenda ukipungua ama kuisha, ili kuweza kuruhusu baadhi ya mataifa. Tumeona ama nimeona taarifa ya Donald Trump, rais wa Marekani, akitoa ripoti yake kwamba ziko baadhi ya shughuli watu wanataka kuendelea na kazi zao, kwa hiyo wataiondoa ama wataondoa lockdown. Na hii pia naona kama italeta fursa na uwanja mpana pia kwa baadhi ya mataifa mengine rafiki ambayo yanaitazama Marekani kama role model kuweza kuachia ama kuruhusu shughuli zake mbalimbali. Tunaona nchi kama Ujerumani ilianza kuruhusu mapema na baadhi ya mataifa mengine mbalimbali, lakini kwa Afrika bado hajasikia ambayo yalikuwa lockdown kama ameweza kuruhusiwa zaidi ya Afrika ya Kusini, lakini mataifa mengine yote bado, ukiangalia Kenya ambao ndio majirani zetu, bado na wenyewe hawajatangaza kama kuna kuiachia ama kuiuisha lockdown. Lakini kwetu sisi Tanzania, sisi tuko huru kuendelea na shughuli zetu mbalimbali. Mheshimiwa Rais anaendelea kututia nguvu kwamba tupige kazi, na hii tumeendelea kuifanya, na ndiyo maana taarifa hizi pia hazikomi. Mara zote tumekuwa tukikujuza kadiri ambavyo zinaendelea kutufikia na kukuandalia pia, na uifahamu pia hii kuhusiana na hili ambalo linaweza kuwa gumu hata kwa timu zingine mbalimbali ambazo zipo, ikiwemo Young Africans ambao zina wachezaji wake wa kimataifa nje ya Tanzania. Kuna watu ambao waliruhusiwa, lakini pia Eldin Sharaf Shiboub ni miongoni mwa wachezaji ambao aliondoka wa kwanza kabisa kutokana na kabla hata halijatolewa ile tamko. Kuna mashindano ya nchi yalikuwa yakiendelea, na hii alikwenda kama sehemu ya kushiriki. Mara baada ya kufika kwao ndo swala yakaanza kufikia huko kuhusiana na hizi lockdown na mengine mbalimbali. Lakini pia ikumbukwe Tanzania tulipokea kisa cha kwanza Machi 16, na moja kati ya vitu ambavyo pia vilianza kusitishwa ndani ya mwezi huo kabla hujamalizika, nadhani tu tulivyoingia kwenye mwezi huo, kwenye tarehe ama wiki mbili baadaye, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kuweza kusitisha na kufunga baadhi ya shughuli mbalimbali ikiwemo shule na matamasha mengine mbalimbali yenye mkusanyiko, huku serikali ikiendelea kutoa tahadhari kuhusiana na nini cha kufanya ili kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo kwa sasa hivi linajadiliwa kwa kiasi kikubwa kwamba endapo ligi ikirejea, baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu ambao sasa hawapo nchini Tanzania, wako kwenye mataifa yao, hali itakuwaje? Nini kitakwendaje? Chama pia yuko Zambia. Kwa hiyo unaona shughuli ilivyo. Wana wachezaji Clatous Chota Chama, Eldin Sharaf Shiboub, wana mchezaji Meddie Kagere, wana mchezaji Luis Miquissone, wana mchezaji pia Francis Nyambura Kahata. Takriban wachezaji watano ambao hawapo nchini Tanzania na wanastahili actually kuendelea ama kuwepo kwa wakati ujao, kwa maana kwamba wakati tutakapofikia kwenye ule mwafaka wa jinsi na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba Uwezekano wa kuwatumia katika michezo mbalimbali ili kukamilisha ratiba ya ligi, lakini pia ili kumaliza ratiba na ili kufanikiwa pia, kwa sababu wanataka kupata matokeo mazuri na sahihi ambayo yatawafikisha kwenda kutinga katika klabu bingwa barani Afrika, na ili kufika maana yake wanahitaji wachezaji wao wale ambao wanawategemea. Kwenye kikosi cha kwanza Chama yupo, Miquissone yupo, Luis Meddie Kagere yupo, Francis Nyambura Kahata yupo, walau unaweza ukamtaja Shiboub amekuwa akipata nafasi kwa kusuasua, lakini wachezaji wote hawa wanne nawataja wana nafasi katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Sven Vandenbroeck cha moja kwa moja bila ya kupepesa macho. Kwa hiyo nadhani utaiona hiyo kama moja ya kitu ambacho kinaendelea kutupa pia nguvu kubwa zaidi kwa kuona na kushuhudia pia kiasi gani swala hili linaendelea kuja kuwa gumu na huenda likatuharimu pia kwa kiasi kikubwa katika kufanya maamuzi, lakini pia huenda likachukua wakati mkubwa zaidi kwenye kutafakari, kufikiri pamoja na kupata mwafaka kwamba kipi kifanyike kwa mustakabali wa haya ambayo yanaendelea, lakini pia ili kujua na kufahamu ukweli uliopo baina ya kile ambacho huenda timu ikahitaji kukifanya, shirikisho linafanya maamuzi yake na taifa linafanya maamuzi yake. Tunajua kauli ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo, na kama ikitoka kauli moja tu ya kwamba tumeruhusu ligi kuendelea, maana yake kama shirikisho litatakiwa tu kufanya kitu kimoja, kuweza kujipanga, kujiandaa na kuhakikisha kwamba ligi inaendelea ama itaanza mara baada ya wiki moja baada ya kupewa hiyo ruhusa kwa ajili ya maandalizi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utaiona hiyo itakavyokuja kuwa na crisis kidogo, mvutano hapa na pale, lakini uhakika ni kwamba ligi ikiruhusiwa kuendelea itastahili kuendelea, hatakuwa na hiyo doubt kwamba kuna mchezaji yuko nje atuendelee. Na ukiangalia ni wa timu kadhaa, mbili tu nadhani, Simba, Yanga, Azam ndo timu ambazo zina wachezaji wengi wa kimataifa. Hizi timu zingine labda mmoja wawili, na mara zote wanaonekana wengi wao wapo bado nchini Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo nimeona ni vizuri tukavichambua kwa pamoja tukaona namna gani. Na wewe hili kwako umelichukuliaje na unaliona kwa mtazamo gani? Baadhi ya wachezaji muhimu wa kikosi cha kwanza wako kwenye mataifa yao na kuna lockdown, maana yake hawataruhusiwa kusafiri ama kutoka, na hata kama wakiruhusiwa kutoka, wakifika nchini watakuwa kukaa karantini kwa siku 14, yani wiki mbili kwa gharama zao ama za club, na baada ya hapo ndio wataruhusiwa baada ya vipimo kama wako salama ili kuendelea na shughuli zao mbalimbali. Karibu sana uache mchango wako ama maoni yako. Baada ya hapo mimi nitayasoma kuendana na kile ulichokiandika. Mchango wako ni muhimu sana kwangu mimi kwa sababu tunataka kupata mwafaka wa jambo ambalo nadhani linaweza kuwa solution ama kuwa suluhisho kwenye jambo hili endapo kama likijitokeza kama ambavyo tayari nimeweza kukujuza ama kukufahamisha kuhusiana na swala hilo. Karibu tena wakati mwingine. Hii ni Dream Online TV, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie kongole na shukrani sana, kwani uko sehemu salama na nzuri ya kupata taarifa hizi mbalimbali zenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Mchezaji aliyoko nje ni Meddie Kagere, Francis Nyambura Kahata, Eldin Sharaf Shiboub, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone.